Isa, tuseme hii njaa au mlana? Wallahi lazima kuna hawa wadudu wetu tumbili hawa, ama wadudu ni wakorofi kweli kweli. Waniharibia haribia kote kule shambani kwangu dodo. Ama nakwambia sijui nitie dawa gani au nifanye nini.
Wewe ndataja tumbili. Ah. Mie watu washanisha. Mie shamba yangu yote waharamu washeteketeza hakuna taki na kobaki.
Ile ni kesi ile. Kwa wanapokuja wale, ile ni kesi, hakuna jingine. Lakini subiri niweke kofia yangu bordo, halafu nisikilize hayo matokeo yaliyopo huko.
Saidi Njomba, huu nzigo huo. Huu nzigo mie nishaochoka Saidi Njomba. Kila siku mie tu unalishwa vyakula vibichi. Jana nampa maharage yangu huyu kanipikia maharage na kihaji. Leo nampa chai chai basi ya kuitia moshi chai. Baba nzigo huo kuanzia leo mie na utua. Maana nikisema naweka begani upale pale. Huu kuanzia leo nishauacha talaka sinke wangu.
Kushamaliza?
Neka kitu wote tunasikiliza na nyie.
Haya, nawe zungumza yako.
Ni kweli kaka, jana kanipa maharage hayakuiva, na leo pia nimepika chai imeingia moshi. Lakini sababu ni yeye, kila siku naambia nitafutie kuni hanitafutii, kila siku naambia nitafutie kuni hanitafutii, anambia nende nikatafute mimi. Hata chai ndo nimepikia makuti.
Muongo huyu, mpumbavu mkubwa. We Saidi Njomba, tangu lini ntumume kwenda kuzinga kuni? Tangu lini ntumume kwenda kushota maji na kumkalia ntunge kumfulia? Kazi ya ntumume nkuzinga kijio akampa ntunge akipika. Mpumbavu mkubwa. Mimi sitaki tena huyu.
Haya, sasa Isa, ilikuwa una kilio kikubwa kuhusiana na ndugu yangu. Ulikuwa ukimtaka tangia huyu bado hajaja, lakini haikuwa riski, na riski ni mafungu saba. Kwa hiyo lake yeye huyu bwana mkubwa ndilo lililonona. Wanifahamu vizuri eh? Sasa hapa kankuja kwa kauli yake mwenyewe asema kashamuacha. Tu pamoja Isa? Kwa vile tayari kashamuacha, subiri amalize eda unchukue.
Huyu naendeve. Na haya maswala ya eda, mimi ni wewe atakwenda malizia kwangu eda.
Hivyo dini itakuwa hairuhusu, si itakuwa hairuhusu, hairuhusu hasa. Subiri amalize eda uje unchukue.
Nani?
Isa, ulikuwa una kilio kikubwa kuhusiana na huyu ndugu yangu.
Mke wangu. Nishakurudia. Nuno katunde zetu. Jalo mama jalo. Nyanyuka tunde zetu mke wangu.
Hebu subirini kwanza. Bwana Shemegi, subiri. Nataka unisikilize vizuri. Wanchukua tena huyo. Lakini nataka unisikilize vizuri sana. Sawa? Nakupa tena huyu kwa sababu ndo tayari kushanrejea na mimi sina kipingamizi kwa hicho. Nakubali nao. Lakini kutokana na yale maneno yako ulivyozungumza ya mwanzo, kama mwanamke sijui ende kuni akwendee maji, ile kukupikia ile basi ni hisani yake yeye mwenyewe tu, sijui nifahamu. Kwa hiyo waondoka naye, lakini na hayo lazima uyatie akilini. Mara ya pili ukinijia, halafu ukinijia na fedhuli zako kama ulizokuja nazo hapa, na kupiga kibao kimoja tu tayari.
Nyanyuka twende zetu.
Viatu vyo.
Mtu mjinga wanjibu vile vile kijinga jinga. Yule kankuja na balaye hapa we, kang'aka. Alipoona tayari kikinisha kupa we, kanzunguka finya pale raundi kama tatu, alafu kanaelekea huko mapofu. Wanchukua nao washakwenda zao.
Hana pa kwenda ati sikisunze tu yule. Haya, yule kashauka na mimi nauka, maana mimi nachelewa. Na nilikuwa sekusuya samfike muda huu. Ni yo la yote mbwa yenu.